Kwambia wawake wengine nkujitabisha tu, tena nkujitabisha. Maana nakwambia mwanamke huyu kantoka tokea su. Wewe watokea wapi?
Nalawia huko kwa majirani kuranda.
Yesu! Ah, ya kuno kwa majirani kuranda. Haya, nikuulize. Humu ndani kuntokea tokea saa ngapi?
Saa 12.
Saa 12. Ela huoni aibu sasa kunijibu mume hivyo saa 12? Kuntoka kwa izini ya nani?
Yangu mwenyewe.
Na saizi kunrudi saa ngapi?
Sasa saa 10.
Sasa saa 10. Ela huoni aibu sasa mimi kunambia tena wajika sasa mwenyewe saa 10. Mimi nanio?
Mume yangu.
Nakuuliza tena, mimi nanio?
Mume yangu.
Sasa sikiliza. Kama mimi mumeo, na huko ulikotoka kunitoka kwa izini yako mwenyewe, hujaniaga mie. Najua kama kunkwenda kwa wanaumezo. Tokea saa 12 ulipotoka hapa. Nakwambia ule jogoo alivyowika tu saa 12, we kunawa. Utasema hata jogoo kankuamsha we. Sikiliza, najua fika watoka kwa wanaumezo. Nataka urudi huko huko kwa wanaumezo. Handa zako. Nenda zako kwa wanaumezo ulikokuwa.
Ngahuli nkomuona vita mno.
Sasa wenda wapi?
Nakwenda huko kwa wanaume zangu kuyambia rudi.
Emu twende huko. Hatwende huku ndani emu.
Kulile vile kwa chaka kufuala kuzimia hujajaribu.
Ingia ndani.
God have mercy upon us.
Usikose kusubscribe.
Hapana, waiona umeandishi mekundu hiyo? Hiyo midude mekundu hiyo, ibonyeze. Ta, bonyeza kama hivi. Tubwi, halafu waje na hapa. We kusha subscribe, mimi nikitoa tu huku, we utaniona. Ndo mie pamoja na Kombo Bichwa, bichwa la dhahabu, waliona hili.